Mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu tena katika channel hii ambayo inashughulika na mambo ya Kiafrika kwa sasa, na leo nina ujumbe kwa watu wa namna mbili. Kwanza ni wale Watanzania wote kwa ujumla ambao huwa wanalipwa pesa na watu wengine kwa ajili ya kuwafanyia kazi za shamba kama hizi, kama hapa tulipo. Lakini pia nitakwenda kuzungumza na wale wa Tanzania ambao wanawalipa watu wengine pesa kwa ajili ya kuwafanyia shughuli zao. Kwa hiyo watu hawa wawili, na nimesema hivyo kwa sababu hapa shambani huwa mara nyingi si mimi nakuja jioni au kwa weekend kama hii ndio huwa nakuwepo almost siku nzima, hapa siku nzima kwa sababu sitaenda kwenye shughuli zingine. Sasa jana kuna kazi ilikuwa inafanyika hapa na mimi nilikuwepo pia, nikawa nafanya upande wa pili. Sasa kuna ndugu zangu fulani wa hapa ambao ilibidi niwaombe tufanye hii kazi kwa pamoja. Kwa nikawa nimewapa pesa fulani, nikawapa huduma zote zile ambazo unazifahamu za kibinadamu. Kwa hiyo maji, nikaenda nikaleta maji ya kunywa vizuri, nikaenda kuleta na ugali na mboga moja tamu sana, na malipo nikalipa vizuri kabisa. Sasa kilichotokea ni kwamba leo sasa, jana kwa sababu na mimi nilikuwa busy upande wa juu naendelea na upande huo, habari za matuta na nini, huku sikuweza kukagua sana, niliona kama jamaa anaendelea tu, hamna shida, anapiga fresh. Na ni kijana mdogo hapa, kijana wa miaka ni vijana waliozaliwa miaka 2000 niseme, japo hiyo tabia sio ya kwake peke yake, hata wengine, hata millennials na sasa hivi yani tumevurugika. Sasa yeye akafanya hii kazi akalima. Sasa kumbe wakati analima, unaona huku hapa hajakwatua kabisa hapa, kwa hiyo ni kama alikuwa anafukia, yani analima kule alafu anakuja anafukia, unaona huku, na sio hapa peke yake, unaona huku hajalima kabisa, maana inabidi ni huku nipige jembe tena, maana sasa hapo ukiotesha mahindi hapa na hapa nataka nioteshe parachichi ambazo zitakuwa mbalimbali and then nitaweka mahindi. Sasa kama hapa huwezi kuotesha parachichi hapa, nani, huwezi kuotesha mahindi hapa yakakubali, sio kweli eh? Sio sawa. Watu ambao mnalipwa pesa kwa ajili ya kufanya hizi kazi za shambani, ichukulie kama ya kwako, yaani ifanye kama ni ya kwako. Je, kwa ni shamba lako unafanya hivyo? Kwa sababu huu ni usanii, na sio kwamba na rekodi peke yake, nitaongea naye pia. Hii sio sawa sawa, kwa sababu tunakoelekea nahisi ni pabaya sana, sio kwenye kilimo, sio kwenye kazi za kwenye maofisi. Yani kila mtu ana kama, yani anataka apige papa papa apate tu hela atembee. Hiyo sio nzuri sana. Unaona huku, yani ni pakubwa, na sio hapa peke yake. Unaona hapa kote hapa hajalima. Unaona hapa hajapigwa jembe hapa. Maana yake alikuwa analima huku, akishapata manani haya anayashuka, anaweka pale namna hiyo. Sasa ukija kulima unapiga mashimo oteshe mahindi. Eh? Huwezi kutoboa hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasaidia hizi kazi na wanalipwa, tafadhali ifanye kama ni kazi yako mwenyewe. Huwezi kumfanyia mtu hivi kwa sababu kwa sisi ambao pia tumeajiriwa sehemu nyingine, lakini tunajaribu kufanya hizi shughuli zingine pia, hiyo hela hatuipati kirahisi, na sisi tunafanya kazi wakati mwingine mpaka usiku ili tupate hiyo hela tuje tu jaribu na upande huu mwingine, na jioni pia tukitoka tunafika. Sasa mtu anatafuta pesa hiyo kwa tabu, alafu anakuja anakulipa tu vizuri, anakuhudumia vizuri, alafu unafanya hivi, sio sawa. Sema uzuri mmoja, kwa sababu mimi kazi za shamba naziweza, hapa nitapalima wala hamna shida, nitapapiga tu vizuri. Unaona, yani maana yake jembe halikupiga kabisa hapa. Unaona huyu kijana huyu kijana mdogo tu, alafu anafanya hivi, na nimemlipa vizuri kwa sababu reti za huku nazijua vizuri tu, nimemlipa zaidi ya inavyotakiwa. Akawa ameniambia hadi ndoto zake, nataka aende akasome chuo RDO pale, asome afisa ugani, sababu ameishia darasa la saba. Akawa ameniambia wazazi wake hawakuwa na uwezo wa kumpeleka sekondari japo alifaulu. Kwa nikamwambia usiwe na shida, tutaona tunafanyaje. Lakini sasa ukiachana hii pia unaweza kukubaliana naye, sio yeye peke yake, actually ana represent kundi kubwa la watu. Sasa hivi tuna tabia za shortcut sana, hatujali, hujali kazi ya mtu, wakati mwingine hata kazi yako pia huijali, sababu usipoweza kujali ya kwako, sasa hata kuijali ya mtu inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo akanipigia hapa hivyo kisanii, akachukua hela yangu nzuri tu jana, akaenda huko, na leo ilikuwa tukutane hapa asubuhi kwa ajili ya kumalizia sehemu fulani fulani. Sasa yeye hayupo, hayupo na asa kwa machifu shwari asa hayupo, lakini mimi naipiga tu, wala hamna shida, ila nitaongea naye pia, jaribu kumueleza, akinielewa sawa, asiponielewa sawa, lakini naomba Mungu anielewe. Na fikiri pia ni vizuri vijana wengine tukaji, unakuwa unakimbilia wapi? Kwa sababu sasa hapa unakuwa umepoteza uaminifu na nini. Na ndio jamaa mmoja wa Kenya akasema kitu fulani, takisema sehemu ya pili ya makala hii ambayo nitaizungumza muda si mrefu kwa watu wa aina ya pili, sababu hapa nazungumza na wale ambao ndio wanapewa hizi kazi. Kwa hiyo bwana, nawasihi sana Tanzania na Wakenya na Uganda, dunia nzima, please, if you are given a job to do, just do it as if it were your own job. Do it with passion. Hata kama hutaki, so long as huyo mtu anakulipa, please, hebu ifanye kwa moyo kabisa, kwa moyo mkunjufu kabisa. Sasa hivi manake hata ukiotesha hapa vitu visingeota hapa, alifukia fukia kaondoka. Actually hata hii video nitamuonesha. Nitamuonesha. Wala mpaka huku yaani nikasheshe. Kwa sasa napata picha kwamba hata huko ambako yeye alilima kote huko kuna haja ya kupitiwa. Sasa yaani nihangaike kutafuta hela nikulipe, alafu bado nije nirudie tena hivi, lakini hamna namna. Watu na wazazi pia tujaribu kuangalia namna ya kuwalea watoto wathamini kazi, utu, wawe waaminifu, ili taifa liweze kufika mbali, kwa sababu kama tukiwa na taifa linaloendelea namna hii huko mbeleni hatari ni kubwa sana. Huko mbeleni hatari ni kubwa sana. Alright. Hiyo ni sehemu ya kwanza, ama ni kwa ajili ya audience ya kwanza ambayo nimesema ni wale watu ambao wanalipwa fedha kwa ajili ya kufanya kazi fulani. Upande wa pili kuna wale ambao ndio wanawalipa sasa watu kwa ajili ya kufanya kazi fulani. Tazungumza nao pia kwenye makala hii. Ndipo nakumbuka kuna jamaa mmoja wa Kenya, nafikiri yuko kwenye corporate societies za Kenya, alisema in life you get what you supervise. You get what you supervise. Akiwa anamaanisha kile ambacho unakisimamia ndio utakachokipata. Hata kama ni shambani, Hata kama ni shambani kama hivi, sijui unatuma hela au na mashamba yako yako wapi, yako Morogoro, yako sijui Mkuranga, unawalipa watu wakusaidie kufanya na unawaamini kabisa. Just imagine jinsi ninavyopiga jembe hili hapa, alafu mtu mmoja anasema alishamaliza. Ehe, na amekula hela yangu. Bahati nzuri sasa mimi niko hapa, kwa hiyo na supervise. Vinginevyo wangesema ameshamaliza, kama niko mbali sijafika, ananipigia picha, video nini, naangalia safi kumelimwa. Lakini kilicholimwa ni kwamba amechukua udongo ameweka juu ya sehemu zingine ambazo hazijalimwa. Sasa that's not fair. Na kwa wewe ambaye unafanya hivyo, hebu jitahidi sana supervise. Supervise mwenyewe, au kama umebarikiwa kupata mtu ambaye unamwamini na anaaminika, anaweza kaichukulia ile kazi kama ya kwako, ya kwake, akaisimamia kwa moyo kabisa, huyo mtu mtunze, ishi naye vizuri, kwa sababu waliobaki wa aina hiyo ni wachache sana. Na hivyo unaweza ukasema una mashamba Kilolo, sijui una mashamba wapi, yanalimwa, naonyesha na watu picha na video. Haya, ukija kuotesha sasa, huyo anakusaidia kuotesha, unapiga dawa vizuri, unatumia mbolea vizuri, unachukua mbegu nzuri, lakini unakuja kuweka kwenye shamba ambalo halijaandaliwa vizuri, nafikiri itaota? Haiwezi kuota. Ndio utakapoanza sasa kulaumu, kumbe hukusupervise vizuri. Kwa hiyo in life you get what you supervise. Wewe ambaye unatoa pesa kwa ajili ya vitu kama hivyo, unapata kile ambacho unakisupervise. Kwa hebu jitahidi, simamia, na ikiwa ni kitu ambacho wewe mwenyewe unakipenda, utasimamia kwa ukaribu zaidi. Lakini pia ni vizuri kikawa kipo kinafikika, yani kama umetaka kuinvest kwenye kilimo au hata miradi mingine yoyote tu, hata ufugaji, kama umeajiriwa mahali, iwe serikalini iwe private, hebu jitahidi uchukue sehemu ambayo ni karibu, kwa maana ya ni karibu na ofisini kwako ambako unafanya kazi hiyo ambayo uliajiriwa, ili ukitaka kufanya usimamizi ama kusupervise sasa uweze kufika kirahisi, hata mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi kama unaweza, mara moja kwa siku. Kwa mfano mimi hapa kwa sababu ni karibu tu na kazini kwangu kwingine nikoajiriwa, na nikishamaliza masaa yale ya mwajiri, nikitoka naweza kufika hapa kuangalia kinachoendelea. Weekend pia nakuwa hapa, kwa hiyo angalau inasaidia, lakini naweza isaidie pia. Unaweza kuwa uko hapo hapo kama mimi si nilikuwa hapa hapa jana na tulishinda nao kila kitu, ila nikawalipa vizuri. Bora hao wengine waliofanya huko angalau walifanya fanya fresh upande huo mwingine na huo upande wa juu kidogo, kwa sababu ni na inawezekana kwa sababu nilikuwa nao karibu, kwa sababu hao ndio niliishi nao, kwa nafanya nao kwa ukaribu. Ila huyu aliolima huku chini huku kwa namwacha tu, kwa sababu tunaona anaendelea hapa kuhitaji maelekezo mengi. Kule juu kuhitaji maelekezo kwa sababu unaona kwenye ile mitaro kule hayo matuta kuna mianzi. Yaani ilibidi niwe kama engineer sasa. Ilibidi nianze kuelekeza namna ya kuweka hiyo mianzi, ikae iwe inclined kiasi fulani ili maji yakitoka kule juu yapenye kwenye hiyo mianzi yashuke huku ukanda wa chini.
Kaweka mianzi kama minne kwenye hilo tuta na nini. Kwa hiyo upande huo angalau kazi ilifanyika fresh, sababu nilikuwa very close. Lakini sasa huko chini yule dogo akatake advantage. Kwa japo nilikuwepo, lakini bado akafanya hii. Nisingekuja leo kukagua, actually sija kukagua tu unajua pia lazima kuna mahali fulani ambao kunaweza kukawa hajafanya kama ninavyotaka mimi. Lakini sasa hii imekuwa too much. Sio kwamba tu hajafanya kama ninavyotaka mimi, hii ni kwamba amenidanganya. Amenidanganya kwa sababu ni deliberate kabisa, na sio hapa peke yake, sehemu kubwa. Kwa sasa hapa ningekuwa na muda wa kutosha, ibidi nirudie kulima pote. Hivyo sasa utaishia ku unaona ni kote huku, manake hakupitishwa jembe. Kwa hiyo wewe ambaye unatoa hela kwa ajili ya kusimamia shughuli ambazo haziko karibu na ulipo wewe, please take care, take care, ujumbe huu kufikie, uone kilichofanyika hapa na ujue hata wewe kinaweza kukukuta tena, kitakukuta kwa namna tofauti zaidi. Hebu kama ni kilimo manake utaenda mbali, alafu baada ya miezi 3 minne unaambiwa si unakuja kuangalia kama ni mahindi unakuta yako huko chini ya wenzio yako vizuri kabisa. Unaweza ukatamani ukamate mtu mfanyie kitu ambacho sio cha kiungwana, lakini sisi ni Watanzania tunarekebishana, kuna haja ya fujo wala nini, tunaendelea na maisha. Lakini ukishapigwa tukio utaendelea kwa umakini zaidi manake yeah. Kwa hiyo ni hayo kwa sasa, mtazamaji wa Mapi African Channel. Nimeona nizungumze kuhusu hili kwa sababu sio kwenye kilimo pia, sio kilimo tu, yani tunaelekea mahala pabaya kweli kweli, tunaelekea mahali ambapo sio pazuri. Usanii umekuwa mwingi eh? Usanii umekuwa mwingi sana, mwingi kweli kweli. Sasa tusipo ambizana na kutake action, tutakuwa na taifa la hovyo sana. Kwa hiyo hii ni tahadhari pia kwa ambao wanatoa hizo pesa zao. Nimeona niwasanue mapema ili muweze kukaa kitaalamu. Kaeni kitaalamu kabisa. Manake hii shughuli hapa udogo kafutia majani tu. Ehe. Sasa ukute wewe mwenyewe labda umeinvest kwenye kilimo alafu upendi kilimo, ehe, utashaa mapigo, utashaa mapigo. Mapi African Channel, mimi ni Mapinduzi Mtembezi. Nimezungumza kuhusu hayo kwa wale ambao vijana au watu wazima ambao wanapewa ujira kwa ajili ya kufanya kazi kwa niaba ya mtu mwingine ambaye labda hana nafasi hiyo. Ifanye kwa uaminifu, ifanye kwa uhakika. Na kwa wale ambao wanatoa pesa zao kwa ajili ya kufanyiwa shughuli fulani sehemu nyingine, isaidha tafuta mtu ambaye ni mwaminifu kama unaye, kama unaweza ukampata akusaidie kusimamia kazi hiyo, au Simamia mwenyewe, iwe ni kazi ambayo unaweza ukaisimamia mwenyewe. At least baada ya muda fulani unafika unaweza kuimonitor, ili kama inafeli, kama unapata usumbufu mkubwa, uanze kuona kabisa bora nipeleke hela zangu sehemu nyingine, au bora nifanye moja mbili tatu. That's very important. Asante sana. Bye bye kwa sasa, hakikisha umesubscribe, umelike na umecomment. Mimi ni Mapinduzi Mtembezi na hii ni Mapi African Channel. Ngoja tuendelee kurekebisha hapa. Bye bye.